Imarama shaparimo ima rando yama raka rima rimo shapapa. Hebu tumia maneno yako kumshukuru Mungu kwa asubuhi njema ya leo. Mwambie Mungu asante kwa saa kama hii, asante kwa Jumapili kama hii, asante kwa rafiki kama huyu uliyemweka karibu na mimi leo. Asante kwa asubuhi njema, asante kwa wakati kama huu, asante kwa ibada kama ya leo ambayo Mungu umetuleta ndani yako. Anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Mshukuru yeye aliyekuleta mahala hapa leo, aliyekufanya uwe mahala hapa leo. Maana Mungu analo kusudi, analo kusudi, analo kusudi na wewe, analo kusudi na hatua yako tena, anayo kusudi na maisha yako tena, anayo kusudi na saa ya ushindi wako tena, anayo kusudi, anayo kusudi. Na ndio maana amekuleta mahala hapa, kwa sababu amekuleta kwa kusudi, amekuleta kwa kusudi. Inawezekana wako waliopanga wengi usiwepo ibadani leo, lakini kwa kusudi la Bwana, kwa kusudi la Mungu, ili neno lake lidhihirike ndani yako, kwa kusudi la Mungu, ili uponyaji wako upatikane leo, kwa kusudi la Mungu leo alikuleta mahala hapa, amekuleta tena, amekuinua tena, amekubariki tena, amekuvusha tena. Mwezi wa tatu uko ndani ya tatu tatu tatu. Namba tatu ni namba ya ushindi ndani ya Biblia. Amekuingiza kwenye namba ya ushindi, maana yake ni saa ya kushinda, ni saa ya kufanikiwa, ni saa ya kupenya, ni saa ya mafanikio, ni saa ya kupata ile haja ya moyo wake. Mwambie ulinizuia Januari, ukanizuia mwezi wa pili, sasa nimeingia kwenye siku ya tatu, maana mwezi wa tatu ni siku ya tatu ya mwezi, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu. Maana hata Yesu alifufuka siku ya tatu. Na wewe nasema huu ni mwezi, huu ni mwezi wa baraka yako tena ifufuliwe kwa upya, wa baraka yako tena iinuliwe kwa upya, ya afya yako tena iinuliwe kwa upya. Ile jambo, lile jambo walioliangamiza, lile jambo walioliondoa, lile jambo waliolifuta, Mungu alifufue tena, lifufuke tena. Mungu akufufue tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Rudia tena, rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa,
Rehema bure na rehema. Ewa.
ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Kebwata na Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, Pewa
Ipo
ndipo aliponifungua
Ndipo alipo
kwa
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 Kalvari.
Kalvari. Yote kwa Yesu namtolea. Ndiye mfalme wa
pekee
Msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
Rehema samaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Imba tena, rehema bure na neema, samaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Rudia tena, rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Hebu mshangilie Mungu, hebu piga kelele leo mbele za Mungu, hebu mwambie Mungu, hebu mwambie Mungu, Mungu aisikie sauti yako, Mungu asikie kelele yako, Mungu akusikie asubuhi ya leo unapiga kelele, asubuhi ya leo unatoa sauti, asubuhi ya leo unamwambia Bwana hakika yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Bwana yule aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Hebu piga kelele mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa kusudi hili, kwa kusudi hili Mungu alikufanya. Kwa kusudi hili Mungu alikutengeneza. Kwa kusudi hili wale waliotaka ufe, wale waliotaka ushindwe, wote wameangushwa kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Mungu tena kwa ushindi wa damu ya mwana kondoo. Amen. Naomba ukae. Ukiwa unakaa sasa, kwa niaba ya mhubiri wa leo, hebu msalimie jirani yako, mwambie jirani utukufu, majeshi majeshi. Mwambie jirani umeamkaje? Mwambie jirani umetokelezea. Mwambie jirani mimi na wewe tumeandikwa Ndani ya Biblia, yaani walioandikwa wamekaa jirani, maana imeandikwa hawawezi kwenda pamoja kama hawajaelewana, kama hawajapatana. Na ndio maana tumekaa pamoja, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Hebu nisikie tena kelele ya jirani wako mwema kwa jina la Yesu. Amen. Leo ni siku ya thamani sana. Leo ni siku ya baraka sana. Leo ni siku ya kuondoka na kichwa cha Goliati wa maisha yako. Unakiburuza, unaondoka nacho kwa jina la Yesu. Amen. Nisome ile Mathayo. Mathayo. Kama umefika pale kwenye Mathayo, mtumishi wa Mungu, nisomee ile 16:18 Mathayo. Mathayo ile sura ya 16 na mstari wa 18. Hakika leo kuna jambo, na jambo hili ni mtu anafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu nisomee mtumishi wa Bwana.
Mathayo sura ile ya 16 na mstari ule wa 18. Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ehe. Wala milango ya kuzimu halitaishinda. Wala milango ya kuzimu halitaishinda. Mwambie jirani, wala hata haiwezekani, haitatokea milango ya kuzimu kulishinda kanisa. Maana imeandikwa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haitalishinda. Unajua, nilipokuwa nimelijua ili andiko muda mrefu, nimelisoma mara kadha wa kadha, lakini kuna kitu sijawahi kukipeleleza ndani yake, ya kwamba halitaishinda. Kwa nini anasema haitalishinda? Kwa nini anasema halitaishinda? Kwa nini? Maana yake ni kwamba milango ya kuzimu imejipanga kushindana na kanisa atakalolijenga. Ukisema hata nishinda, imarama shapa rimo ima rando yama raka rima rimo shapapa. Hebu tumia maneno yako kumshukuru Mungu kwa asubuhi njema ya leo. Mwambie Mungu asante kwa saa kama hii, asante kwa Jumapili kama hii, asante kwa rafiki kama huyu uliyemweka karibu na mimi leo, asante kwa asubuhi njema, asante kwa wakati kama huu, asante kwa ibada kama ya leo ambayo Mungu umetuleta ndani yako. Anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Mshukuru yeye aliyekuleta mahala hapa leo, aliyekufanya uwe mahala hapa leo. Maana Mungu analo kusudi, analo kusudi, analo kusudi na wewe, analo kusudi na hatua yako tena, anayo kusudi na maisha yako tena, anayo kusudi na saa ya ushindi wako tena, anayo kusudi, anayo kusudi. Na ndio maana amekuleta mahala hapa, kwa sababu amekuleta kwa kusudi, amekuleta kwa kusudi. Inawezekana wako waliopanga wengi usiwepo ibadani leo, lakini kwa kusudi la Bwana, kwa kusudi la Mungu, ili neno lake lidhihirike ndani yako, kwa kusudi la Mungu ili uponyaji wako upatikane leo, kwa kusudi la Mungu leo alikuleta mahala hapa, amekuleta tena, amekuinua tena, amekubariki tena, amekuvusha tena mwezi wa tatu. Uko ndani ya tatu tatu tatu. Namba tatu ni namba ya ushindi ndani ya Biblia. Amekuingiza kwenye namba ya ushindi, maana yake ni saa ya kushinda, ni saa ya kufanikiwa, ni saa ya kupenya, ni saa ya mafanikio, ni saa ya kupata ile haja ya moyo wake. Mwambie, ulinizuia Januari, ukanizuia mwezi wa pili, sasa nimeingia kwenye siku ya tatu, maana Mwezi wa tatu ni siku ya tatu ya mwezi, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu. Maana hata Yesu alifufuka siku ya tatu. Na wewe nasema huu ni mwezi, huu ni mwezi wa baraka yako tena ifufuliwe kwa upya, wa baraka yako tena iinuliwe kwa upya, ya afya yako tena iinuliwe kwa upya. Lile jambo, lile jambo walioliangamiza, lile jambo walioliondoa, lile jambo waliolifuta, Mungu alifufue tena, lifufuke tena. Mungu akufufue tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliye nifilia kwa Kalvari. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo alipo nifungua kwa Kalvari. Rudia tena, rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa,
Bure na rehema ewa, ndipo alipo
ndipo alipo nifungua kwa
kwa
Kalvari. Kebwata na Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa,
Ipo
ndipo alipo nifungua
ndipo alipo
wa
kwa
kwa Kalvari.
Kalvari.
Yote kwa Yesu namtolea,
Imba tena, rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Rudia tena, rehema bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Hebu mshangilie Mungu, hebu piga kelele leo mbele za Mungu, hebu mwambie Mungu, hebu mwambie Mungu, Mungu aisikie sauti yako, Mungu asikie kelele yako, Mungu akusikie asubuhi ya leo unapiga kelele, asubuhi ya leo unatoa sauti, asubuhi ya leo unamwambia Bwana hakika yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Bwana yule aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Hebu piga kelele mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa kusudi hili, kwa kusudi hili Mungu alikufanya. Kwa kusudi hili Mungu alikutengeneza. Kwa kusudi hili wale waliotaka ufe, wale waliotaka ushindwe, wote wameangushwa kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Mungu tena kwa ushindi wa damu ya mwana kondoo. Amen. Naomba ukae. Ukiwa unakaa sasa, kwa niaba ya mhubiri wa leo, hebu msalimie jirani yako, mwambie jirani utukufu, majeshi majeshi. Mwambie jirani umeamkaje? Mwambie jirani umetokelezea. Mwambie jirani mimi na wewe tumeandikwa ndani ya Biblia. Yaani walioandikwa wamekaa jirani. Maana imeandikwa hawawezi kwenda pamoja kama hawajaelewana, kama hawajapatana. Na ndio maana tumekaa pamoja, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Hebu nisikie tena kelele ya jirani wako mwema kwa jina la Yesu. Amen. Leo ni siku ya thamani sana. Leo ni siku ya baraka sana. Leo ni siku ya kuondoka na kichwa cha Goliati wa maisha yako. Unakiburuza, unaondoka nacho kwa jina la Yesu. Amen. Nisome ile Mathayo. Mathayo. Kama umefika pale kwenye Mathayo, mtumishi wa Mungu, nisomee ile 16:18 Mathayo. Mathayo ile sura ya 16 na mstari wa 18. Hakika leo kuna jambo, na jambo hili ni mtu anafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu nisomee mtumishi wa Bwana.
Mathayo sura ile ya 16 na mstari ule wa 18. Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ehe. Wala milango ya kuzimu halitaishinda. Wala milango ya kuzimu halitaishinda. Mwambie jirani, wala hata haiwezekani, haitatokea milango ya kuzimu kulishinda kanisa. Maana imeandikwa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haitalishinda. Unajua, nilipokuwa nimelijua ili andiko muda mrefu, nimelisoma mara kadha wa kadha, lakini kuna kitu sijawahi kukipeleleza ndani yake, ya kwamba halitaishinda. Kwa nini anasema haitalishinda? Kwa nini anasema halitaishinda? Kwa nini? Maana yake ni kwamba milango ya kuzimu Imejipanga kushindana na kanisa atakalolijenga. Ukisema hata nishinda au sitamshinda, maana yake unapambana naye, umejipanga kushindana naye. Kwa nini? Yesu anaonyesha waziwazi ya kwamba shetani au kuzimu hushindana na kanisa, ama upambana, ama ung'ang'ana, ama utaka kuliangusha. Amen. Lakini yeye anasema amelijenga kanisa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu halitaishinda. Sasa nilipoanza kuona ya kwamba ni ishu ya kushindana, nikaona hapa milango ya kuzimu. Hajasema shetani. Sijui kama umeona majeshi. Hajasema nini? Shetani. Hapa amesema milango ya kuzimu. Na ndio maana baada ya hapo sasa nikaanza kuliangalia ili neno milango ya kuzimu halitaishinda. Amen. Na nikaanza kuelewa ya kwamba iko milango kwenye maisha ya mtu, kwenye ndoa ya mtu, kwenye familia ya mtu, kwenye ukoo wa mtu, kwenye afya ya mtu, ambayo ikifunguliwa huleta madhara kwenye maisha yake, ambayo ndio haya Yesu Kristo anaionyesha au anaiita milango ya kuzimu. Yaani kuna vitu ambavyo adui shetani au mamlaka za giza au falme za giza au wakuu wa giza hupambana kuvifungua, hupambana kuvileta, hupambana kung'ang'ana viingie ndani ya maisha ya mwanadamu ili kushindana na mwanadamu. Lakini Yesu asubuhi ya leo anasema havitalishinda kwa jina la Yesu. Na chochote walicholeta kwenye maisha yako leo tunakizika kwa damu ya mwana kondoo, kama alivyosema hata kushinda. Na mimi nauambia huo ugonjwa uliofunguliwa kutokea kuzimu, au maskini uliofunguliwa kutokea kuzimu, au balaa au mikosi au jambo lolote lile lisilofaa lililofunguliwa leo nalitangazia katika jina lenye uweza la damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, halitatushinda kwa jina la Yesu Kristo. Somo langu leo, kuishinda milango ya kuzimu. Mwambie mwenzako, kuishinda milango ya kuzimu. Unaposema kuishinda milango ya kuzimu, lazima ufahamu ya kwamba hapa duniani tuna milango mingi. Ipo milango ya baraka na ipo milango inayoleta matatizo, inayoleta vifungo, inayoleta shida, inayoleta mikosi, inayoleta tatizo lile ulilonalo. Mara nyingi tumekuwa tunalisoma kwenye Biblia, usimpe ibilisi nafasi. Amen. Usifanye nini? Usimpe ibilisi nafasi. Juzi nikasoma kwenye tafsiri moja ya Biblia ya Kiingereza, amesema don't open the door for the devil. Yaani usifungue mlango wa kishetani. Yaani usifungue mlango wa kishetani, ama usifungue mlango kwa shetani. Maana yake ni kwamba kuna milango ikifunguliwa, shetani anaingia kwenye maisha ya mtu. Vitu matatizo, shida, balaa, mikosi inaingia. Na ndio maana tatizo ulilonalo kuna mlango. Na mlango huo leo ndio tunataka tushughulike nao. Kwa nini? Uko mlango kwenye maisha ya mtu unaoleta makwazo. Uko mlango kwenye maisha ya mtu unaoleta magonjwa. Uko mlango kwenye maisha ya mtu unaomsababisha biashara yake isizae matunda, isizae faida, isizae baraka, isizae mafanikio, badala yake izae mashida, izae ugumu, izae kutokupata. Na ndio maana wakuta ya kwamba hatufanikiwi sio kwa sababu Mungu hatubariki, hatufanikiwi kwa sababu kuna milango imefunguliwa, na ile milango inaharibu zile baraka za Mungu, inaharibu ile kile ambacho Mungu anakupa, ambacho leo Kushughulika nacho. Nataka leo tukipige, tukipasue, tukiteketeze kwa jina la Yesu. Angalia, unajikuta wewe umepanga ndoa yako iwe ya amani, iwe ya utulivu, lakini unashangaa ghafla migogoro inaanza. Unashangaa kwenu nyie kusoma ni kazi, wewe ukusoma umepata watoto na wakienda shuleni hawakai, hawaelewi, hawasikii. Unajiuliza, mbona shida hii alionao huyu mtoto na mimi nilikuwa nayo, au kaka alikuwa nayo, au dada alikuwa nayo, au ilikuwepo kwa mtu fulani, imekuwaje? Maana yake kuna mlango kwenye familia yenu unaoleta matatizo, unaoleta magonjwa, au unaoleta kutokusoma, au unaoleta kutokufanikiwa, au unaoleta ile balaa, yale magumu, ile shida ulionayo. Na ndio maana leo lazima tutapita, lazima tutaenda, lazima tutaingia, lazima tutaifunga hiyo milango kwa jina la Yesu. Amen. Na nimejifunza jambo. Unaona, wakati wa kubarikiwa ndio vurugu zinaanza, ndio shida zinaanza, ndio makwazo yanaanza. Nakumbuka miezi kadhaa imepita, nafikiri kwa ni mwezi wa 12, mama mmoja alinipigia simu, namfahamu kwa muda mrefu na ndoa yake amekuwa nayo kwa muda mrefu. Akaniambia, mchungaji, ndoa yangu imeingia adui. Aliniambia maneno rahisi tu, ndoa yangu imeingia adui. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia tatizo sio kivipi, ila tatizo naojiuliza ni kwa nini sasa hivi. Sio kama unamuelewa. Anajiuliza ni kwa nini sasa hivi. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akaniambia sasa hivi tuna hela, milango imefunguka, baraka zimeingia. Sasa tulikuwa tunapanga mipango tununue kiwanja kingine, tuanze kujenga, tuanze kuwasaidia watoto. Kuna mtoto mwingine, mtoto mkubwa amemaliza chuo, wanataka wampe mtaji, wamsaidie aanze biashara yake na yeye ajisimamie. Ndio tatizo linaanza, ndio shida inaanza, ndio shetani anaanza kupita. Ananiambia wakati huu ungetakiwa ndio uwe ndio wakati wa utulivu, ndio uwe ndio wakati wa amani, ndio uwe ndio wakati wa kufurahia. Ila sasa badala ya kufurahia migogoro inaanza. Na akaniambia migogoro hii ni mibaya na ni hatari, maana yake inahatarisha ndoa yangu, nisaidie. Sasa baadaye nikaongea naye, tukaomba, baadaye nikampigia na mume wake. Mume wake nilivyoongea naye nikagundua mara shetani alipokuwa. Nikaugundua mlango uliokuwa umefunguliwa, na nikaongea nao wote, baadaye wakaufunga ule mlango, ndoa yao ikakaa salama. Lakini unaanza kuona baraka zinakuja, mafanikio yanakuja, ushindi unaonekana, tatizo linatokea. Angalia, hata ukiangalia kwenye kitabu kile cha Kutoka utaona anakaribia kuzaliwa mtumishi wa Mungu Musa, anainuka mfalme mwingine mkorofi, asiyeelewa, asiyejua, asiyefahamu, asiyeelewa chochote kuhusu wana wa Israeli. Na alipoinuka tu, alipoanza kutawala tu, akaanza kuwatesa, akawaingiza wale watu walioingia kwa amani Misri, wakaingizwa kwenye utumwa. Lakini utagundua ya kwamba wakati anainuka yule Musa yuko njiani. Maana yake wakati wa kutoka Misri ulikuwa umekaribia, ni tayari mbingu imesharuhusu, ule muda wa kukaa Misri umeshaisha tayari, ile miaka 400 imeisha, ni miaka ya kutoka. Unakaribia mwaka wa kutoka, anainuka mfalme Herode asiyemjua, yani Farao mkorofi, mtata, ambaye yuko tayari kuwaona wana wa Israeli wakiwa huru. Mateso yanaanza. Kwa hiyo unaanza kugundua ya kwamba hii milango ya kuzimu ina katabia fulani ya kufunguka, hasa ukikaribia kupata.
Au hasa ukikaribia kwenye mafanikio fulani, au hasa ukikaribia kwenda kuingia au kupokea lile jambo lako ulilolisubiri kwa muda mrefu. Unaanza kuona ya kwamba likikaribia kupata, nikikaribia kufanikiwa, shetani huwa anainuka. Na akiinuka huwa anaifungua milango yake ya kuzimu ili ilete vitu, ili ilete laana, ili ilete makwazo, ili ilete vifungo, ili ilete shida. Na ndio maana leo nataka twende kwenye huo mlango walioufungua juu ya maisha yako. Leo tuufunge kwa damu ya mwana kondoo uweze kutoka kwenye maisha yako, kwenye maisha ya mateso, katika jina la Yesu. Angalia ile andiko kwenye Zaburi 30 mstari wa 3. Nataka uone ili uelewe, tutakapoanza kupiga ujue unaelekea wapi, ujue unaingiaje, ujue unaufungaje, ujue unauondoaje kwa jina la Yesu. Nisomee mtu wa Mungu.
Amen. Zaburi 30 na mstari ule wa 3. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni.
Unaona, mtumishi wa Mungu Daudi amemwambia Mungu, umeinua nafsi yangu kutoka kuzimu na umeniokoa na hao washukao shimoni. Unaanza kuona kumbe kuzimu nayo ina mashimo, ambao mashimo yenyewe yanaweza yakameza watu, yanaweza yakameza vitu, yanaweza yakameza mali, yanaweza yakameza fedha. Shimo kwa Kiingereza anaita shimo lisilo na kina, yaani halina mwisho. Ukirusha kitu ni kutumbukia tu. Na ndio maana unakuta ya kwamba kila unachokifanya hauoni faida yake, hauoni ushindi wake, hauoni mafanikio yake, hauoni upenyo wake, hauoni ukitoka kwenye ile shida, kwa sababu unakuta wamekuweka kwenye shimo. Na mimi nasema leo lazima unatoka. Leo kila aliyetumbukizwa au chochote kilichowekwa kwenye shimo la kishetani leo kinainuliwa kwa damu ya Yesu. Amen. Ni vizuri uelewe kwamba kuzimu inaweza ikameza, inaweza ikachukua, inaweza ikabeba, na inaweza ikaja duniani. Kwa nini? Kuzimu au shimo la kishetani sio shimo ambalo limekaa mahala pamoja. Ni jini ambaye anaweza akageuka akawa shimo. Na anapogeuka kuwa shimo, maana yake kila unachokifanya, kwa sababu ule mlango wa kuzimu umetegwa kwenye shimo au umewekwa ili uzae shimo kwenye maisha yako, unakuta ya kwamba kila unachokifanya kinatumbukia. Kila ukipata mtaji unamezwa. Kila ukipata mimba inamezwa. Kila ukipata mchumba anamezwa. Kila ukipata nafasi fulani inamezwa. Kwa unakuta ya kwamba kupata ni kama kuna dalili za kupata. Dalili za kupata unaziona ila upati. Dalili za kufanikiwa unazo ila ufanikiwi. Dalili za kuishi katika maisha ya ushindi, maisha ya baraka unaziona kabisa na unaona kabisa hapa nitapita hivi, nitaingia hivi, nitapata pale, lakini ukijaribu inatumbukia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango umefunguliwa. Naelewa hivi, mlango wa kuzimu unaweza ukatoa vitu au ukatoa roho au ukatoa viumbe au ukatoa kitu fulani kikaja kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana ukisoma pale Ufunuo ile sura ya 9 mstari wa 1 hadi wa 4, nataka uone kwamba kuzimu inaweza ikafunguliwa, na ikifunguliwa vikatoka vitu, vikatoka ugonjwa, au likatoka tatizo, au ikatoka shida fulani kwa ajili ya kumzuia mtu au ya kumfunga mtu au ya kumkamata mtu.
Hebu nisomee mtu wa Mungu.
Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4. Malaika watano akapiga baragumu. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Ehe.
Akalifungua shimo la kuzimu. Moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Ehe.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Unaona wameelekezwa. Na ndio maana uone kwamba kuzimu inaweza ikaelekeza tatizo kwa mtu binafsi au kwa kitu binafsi au kwa familia fulani. Ukaona ugonjwa umelipuka au ugonjwa umetokea au shida imetokea, lakini shida ile inaenda kwa watu fulani au inaenda kwa familia fulani au inaingia kwenye ukoo fulani au inakamata watu aina fulani. Kwa nini? Ndio walioelekezwa, ndio wanaotafutwa, ndio wanaotakiwa, ndio wanaopambaniwa ili washuke. Wako waliokulenga wewe, wapo walioilenga familia yako. Na ndio maana wakuta ya kwamba kuna muda unapanda, kuna muda unashuka, kuna muda unapambana maisha yako yakae sawa, vitu vyako viende sawa. Haviendi sawa kwa sababu uko kwenye target ya shetani, uko kwenye target ya kuzimu. Milango ya kuzimu imeshafunguka na imekuelekea wewe. Leo tunaigeuza direction irudi kwa yeye aliyeifungua kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo unaona hapa wametoka wanyama kutoka kwenye shimo la kuzimu na wamepewa maelekezo. Na ndio maana sasa unaanza kuona ya kwamba kumbe kuzimu inaweza ikafanya nini? Ikatoa maelekezo. Maelekezo kwamba karibuni mtu fulani, kabomoeni familia fulani, kapigeni ndoa fulani. Kwa hiyo kuzimu sasa imeshatoa maelekezo, we unatafutwa, we ukionekana tu kuna dalili fulani ya we kupenya, inapigwa. Na ndio maana unakuta kwenye maisha yako watu wanaishia kuahidi lakini hawakupi. Wanaishia kusema nitakupa. Wanaishia kuambia njoo kesho, njoo wiki ijayo, njoo mwezi ujao, njoo siku fulani. Lakini ukienda anatoa tena kisingizio. Aya, nilisahau, njoo kesho. Aya, kumbe nilikuahidi leo. Aya, sijui na mimi nilikuwa nawaza nini. Sio leo, njoo mwezi ujao. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba umejaa ahadi, njoo kesho, njoo kesho, lakini hiyo kesho haifiki. Njoo mwezi ujao, huo mwezi ujao haufiki. Ni kwa sababu kuzimu inazuia. Milango ya kuzimu haitaki, haikubali. Na ndio maana leo lazima tuipasue vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ukiangalia pale kwenye Isaya ile sura ya 5, nisomee mstari wa 14. Niangalie pale kwenye Isaya sura ya 5, nisomee mstari wa 14. Na ndio maana sasa uelewe kwamba kuna vitu vinakupata wewe au vinatokea kwenye maisha yako kwa sababu milango ya kuzimu imefunguliwa mbele yako. Kwa sababu milango ya kuzimu imetengenezwa, imewekwa, imekukabili wewe. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu.
Isaya sura ya 5 na ule mstari wa 14. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake.
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake ya nini? Ya kumeza watu, ya kumeza vitu. Na ndio maana sasa unaanza kuelewa kwamba kuzimu inaweza ikaongeza tamaa ya kuhakikisha maisha yako yanashuka shimoni, ya kuhakikisha wewe haupigi hatua. Ni tukio baada ya tukio, ni tatizo baada ya tatizo, ni shida baada ya shida.
Na ndio maana leo lazima uamke usingizini kutokea ndani kwako, uamue leo kuinyamazisha, kuifunga, kuhakikisha kabisa milango ya kuzimu imefungwa mbele yako, ili kila ninakopita baraka za Bwana zifunguke, ili kila ninakopita ushindi wa Bwana ufunguke, ili kila ninakopita mafanikio ya Mungu yafunguke. Yatafungukaje? Lazima milango ya kuzimu niinyamazishe, niikamate, niambie nyamaza. Amen. Na ndio maana unaona milango ya kuzimu inapofunguka au inapokuwa wazi kwenye maisha ya mtu, kuna vitu vinatolewa ndani, vinaletwa duniani, ambavyo sasa unaweza ukaviona ni kama matukio, au vinaweza vikaja kama tatizo, au vinaweza vikaja kama ugonjwa, lakini vina lengo. Na ndio maana kazi ya kwanza ya milango ya kuzimu ni kuua, kuchinja, kuharibu. Yaani maana yake wanapotumwa kutoka kuzimu, wana kazi moja tu: ua, angamiza, teketeza, ondoa. Na ndio maana milango ya kuzimu ikifunguliwa kwenye ndoa ya mtu, kwenye maisha ya mtu, kwenye familia ya mtu, inakuja ili isambaratishe familia, ili iue familia, ili iteketeze familia, ili ule muunganiko usambaratike, upotee, uondoke. Mwisho wa siku mwanze kujiuliza, nini kimetupata? Nani kakuja? Nini imekuja hivi? Hii ilikuwa hivi. Mnaona kwenu nyie mnaweza mkona kama tukio, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mlango wa kuzimu umefunguka. Majeshi, majeshi. Utaona ya kwamba, nikupe hiki kisa cha Yesu Kristo. Utaona wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alihubiri Injili kwa miaka 3. Sasa katika huko anaendelea kuhubiri Injili, milango ya kuzimu ikachukia, wakawa wakali. Lakini utagundua ya kwamba wamewekewa roho wale watu wote ili afe. Kiu yao ni afanye nini? Afe. Herode, Pilato wanajitahidi kuambia kwamba hatuoni kosa ndani ya huyu mtu. Lakini majamaa yale wanasema nini? Asulubiwe. Asulubiwe, amekosea nini? Amefanya nini? Hamna kosa la maana walilonalo, ila kwa sababu kuzimu haipendi vitu vya Mungu, haipendi watu wa Mungu, haipendi aliyetumwa na Mungu aishi kwa amani, hung'ang'ana afe, hung'ang'ana aondolewe. Na ndio maana sasa ukisoma ile Mathayo, nisomee ile Mathayo 26 anzia mstari wa 59. Nataka uone kwamba hata wengine walijaribu kutengeneza uongo. Pamoja na kutengeneza uongo, bado wanaona ule uongo hauna nguvu, haupati uwezo, hauna uwezo wa kumsulubisha, lakini wanapanga, wanatafuta, wanafikiria. Kwa hiyo lazima uone kwamba kuzimu inaweza ikakaa kikao, inakaa kikao, inafikiria jinsi ya kukuangamiza, jinsi ya kukuua, jinsi ya kukuondoa. Na ndio maana unaona hata ukiangalia kitabu cha Waamuzi utaona alipoinuka Samson, yale majamaa yakasirika. Samsoni ameinuka ili awaokoe Israeli. Samsoni ameinuka ili awatetee Israeli, lakini wao wakaanza kupanga njama afe, aondoke. Kiu ya kuzimu ni kuua. Na ndio maana sasa usipoifunga milango ya kuzimu kwenye maisha yako, hesabu kila utakachokuwa unaanza kinakufa. Hebu nisomee mtumishi wa Bwana. Soma Mathayo 26 mstari wa 59. Naomba nisome. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone. Wangawa wasiuone.
Ingawa walitokea mashahidi wa uongo wengi, hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia hii nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini niwaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akasema, amekufuru. Mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa mmesikia hivyo kufuru yake. Mwaonaje ninyi? Wakajibu wakasema, imempasa kuwa. Majeshi, majeshi, imempasa nini? Kuuawa. Hiyo ndio kiu ya shetani, au hiyo ndio kiu ya kuzimu, kuua. Angalia milango ya kuzimu inapofunguka au inapoletwa au inapowekwa wazi au inapoelekezwa kwenye maisha ya mtu, ni kufanya nini? Kuua. Hiyo ndio mission ya kwanza, kuua. Utaona pia kwenye ile sura ya 27, nisomee pale 3 na 5. 27 anzia mstari wa 3 hadi wa 5. Utaona bado wanang'ang'ana kile kile. Hapa tena wameenda kwa Pilato. Hebu nisomee mtumishi wa Bwana.
Mathayo 27 mstari wa 3. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe.
Ehe.
Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga.
Akaondoka akaenda kujinyonga. Hapa hii ni story ya Yuda. Yuda wamemtumia. Sio kama umenielewa? Wamefanya nini? Wamemtumia. Lakini mwisho wa siku, baada ya kumtumia Yuda yule, wakamsukumia kwenye nini? Kwenye kifo, kwenye kuua. Yuda wamemtumia. Yuda amefika pale, anajaribu kuyatengeneza, jamani nimekosea, narudisha vile vitu vyenu. Wanamwambia aka, hatukujui, hatukuelewi. Na ndio maana uone hivi, kawaida ya shetani au kuzimu, wakishamtumia mtu ni kuua, ni kumwangamiza. Hawana shukurani, hawana kitu chochote chema wanachoweza kukufanyia au kukusaidia au kukutendea. Na ndio maana kwamba lazima leo niamuru nitoke kwenye milango ya kuzimu, niamuru biashara yangu itoke kwenye milango ya kuzimu, niamuru leo kazi ya mikono yangu itoke kwenye milango ya kuzimu, kwa sababu kiu yao ni kuua. Nisomee ule mstari wa 22 na 23. Utaona sasa lengo anasukuma kuua, kuangamiza, kuteketeza, kuhakikisha kwamba huyu amekufa, hayupo. Amen. Hebu nisomee mtu wa Mungu.
Mathayo 27 mstari wa 22 na 23. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
Asulubiwe. Unaona, anawauliza ni ubaya gani aliyoutenda. Hawasemi, wanasema afanye nini? Asulubiwe. Huu ni mfano mzuri ya kwamba kuzimu inapopanga misheni yake, inapopanga jambo lake, utaanza kuniambia lakini Yesu ni kuzimu. Biblia inasema waziwazi, shetani akamuingia Yuda aitwaye nani? Akaenda kufanya nini? Kumsaliti Yesu. Kwa hiyo Yuda alimsaliti Yesu kutokea msukumo wa yule shetani, ambao shetani huyu ametokea wapi? Kuzimu.
Na ndio uone kwamba kuna watu wanainuka kwenye maisha yako ili wakuzuie, ili wakupinge, ili waharibu, ili wabomoe, lakini wote hawa wanakuwa wametengenezwa na nani? Na kuzimu. Unaweza ukaona kazini kuna mtu anakuchukia bila sababu, anatengeneza vitu vya uongo, anatengeneza mipango mibaya, lakini mipango hiyo yote anaitengeneza kwa nini? Anatumwa, anaelekezwa, anasukumwa, analazimishwa na kuzimu. Na ndio maana wewe acha kudini na yule mtu, leo dini na kuzimu baba yao, pale walikoanzia, pale wanakopangia, pale walikoandalia, pale walikotengenezea, pale leo ndo tunapapiga, tunapapasua, tunapateketeza kwa jina la Yesu. Haya unayokutana nayo ili wayaangamize maisha yako ni kuzimu. Amen. Kuzimu. Angalia story moja kwenye Biblia tena ya mtu anayeitwa Yona. Yona kwenye Biblia pale anaanza na Mungu. Yona na Mungu anaongea. Yona anaambiwa nenda Ninawi. Anagoma. Yeye anataka kwenda Tarshishi. Anaambiwa nenda Ninawi, hataki. Yaani kuna kamsukumo kanamsukuma Yona aende wapi? Tarshishi. Sio kwamba hataki kwenda kuhubiri Injili. Yeye yuko tayari kuhubiri Injili, ila wapi? Tarshishi. Lakini Mungu anamwambia usiende Tarshishi, unaenda kuhubiri hiyo Injili kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya Mungu. Mungu anataka Ninawi. Yona akaona isiwe tabu, anamtoroka Mungu. Akalipa meli, akapanda, anakimbilia wapi? Tarshishi. Katikati ya meli au katikati ya bahari wanasafiri, upepo ukatokea, dhoruba ikatokea, wakashindwa kuendelea na safari wale watu waliokuwa ndani. Wakatupa mashehena yao. Ikafika mahala ule upepo unahatarisha hata uhai wa waliokuwa ndani. Wakasema hapana, tupige kura. Walipopiga kura, kura ikamwangukia Yona. Wakamuuliza Yona, umefanya nini? Yona akawajibu, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na mimi na ukimbia uso wa Mungu. Sasa Yona baada ya kuambia kwamba igeuzeni hii meli, tuelekeni wapi? Tarshishi. Tuelekeni Ninawi. Kwa sababu lengo la Mungu huyu anataka nikahubiri injili wapi? Ninawi. Kwa nipelekeni Ninawi. Lakini kwa sababu msukumo ule ule wa kuzimu imeshafungua mlango wake, haimtaki aende Ninawi. Anamlazimisha Yona, anawaambia nitupeni baharini. Lengo ni nini? Wamuue Yona, wamteketeze Yona, wamuondoe Yona asiwepo tena. Lakini Mungu akaituma nyangumi ikameza, ikamwokoa Yona na ule mpango wa adui shetani. Na ndio maana uone kwamba kuzimu inaweza ikamtokea mtu kama wazo, lakini ile wazo linamsukuma, linamlazimisha, linamfanya huyu mtu afanye kitu. Mara nyingi nimekuwa nasikiliza au nafuatilia sana, nikiona ajali imetokea, huwa nafuatilia sana nijue hii ajali imesababishwa na nini. Mara nyingi ukifuatilia shuhuda wa ajali, au mtu ama alikuwa kwenye ajali, au aliliona lile gari kabla hajapata ajali, au alikuwepo, au alikuwa ni mtu yuko karibu pale, utaona kuna vitu anavielezea ambavyo kwa wakati mwingine unaweza usielewe, unaweza usifahamu, unaweza usijue. Kwa nini? Kwa sababu unaweza, mwingine anaweza kuambia ili gari lilikuwa linakimbia sana spidi, lilivyokuja hapa likakosa, likashindwa likakosa njia, likaanguka. Lakini sasa unajiuliza kwa nini lilikuwa linakimbia spidi kwa kasi ile? Lakini kama yule dereva yuko hai au yuko vizuri na anaweza akwambia ukweli, atakwambia kuna kitu nilijisikia ndani, kuna kitu kilinisukuma, au kuna hali fulani nilijisikia nikaona nikimbize, likimbie, liende. Kijana mmoja mimi siku moja alinipa kisa, alipata ajali. Alikuwa anatokea Dar es Salaam anaenda Arusha, anaendesha yuko peke yake kwenye gari. Sasa akaniambia alipofika baada ya kuvuka Segera, amevuka, baada ya kuvuka Mombo anaanza kuja hivi, akasema, akawaza hivi, hii gari ikikimbia mpaka 180 huwa inakuwaje? Sijui kama unanielewa. Akajiuliza, hivi kweli na mimi naendesha gari siku zote sijai kuona mshale ule umelala mpaka 180. Na leo niko peke yangu, hakuna mtu ananizuia, na sasa hivi ni usiku, ngoja niilaze mshale mpaka 180. Nikamuuliza, wakati unawaza hivyo unalijua gari unaloendesha? Kaniambia nilikuwa najua kabisa itakuwa spidi mbaya ya hatari, lakini nataka kujaribu. Na nielewa? Akaniambia yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa gari alilonalo tairi zake sio nzima, alikuwa anajua, lakini kwa sababu ya ule msukumo wa kutaka kujua, ambao hajui kwamba huko kutaka kujua kunaweza kukasababisha kifo, kunaweza kukasababisha tatizo kubwa, akasema ngoja nione. Alipolikanyaga gari akasema lilienda spidi mpaka ikafika yeye mwenyewe sasa gari inakimbia, dereva anaanza kuogopa. Akasema mimi huyu huyu ndio nilianza kutetemeka kwenye gari. Naanza kuwaza sasa nikanyaga wapi nisimame. Akili tena inaanza kumchanganya, gari hapa haliwezi kusimama tena, hapa umekufa, hapa umekwisha. Sijui kama umenielewa. Anaambia kulikuwa hamna kitu barabarani, lakini mimi mwenyewe nikaanza kupanic. Ile panic ni gari inakimbia, mimi nimepanic, mimi mwenyewe nikaanza kupiga mayowe. Katika kupiga mayowe ndio nikajikuta kwamba lile gari limezunguka mara tatu, lile gari likaishia pale, ila yeye akapona. Unaanza kuona kwamba unaweza ukasema hapana, huyu alikuwa ni kijana, alikuwa na so kijana ni kuzimu inakuwa imemvaa mtu. Na ndio maana uone kwamba kuna vitu ambavyo shetani anavitumia kuzimu ili kuwakamata watu, ili kuwashika watu, ili kuwazuia watu. Na wakati mwingine kabla hajaleta roho ya kifo au ya kuangamiza, anaanza na roho ya mateso. Anaanza kutengeneza mazingira fulani, uingie kwenye kamateso fulani, uingie kwenye kaugumu fulani, uingie kwenye kashida fulani, ili atekeleze jambo lake. Ya kwamba kuzimu na mateso na magumu wana undugu. Kwa hiyo unakuta ya kwamba anajaribu kutengeneza mazingira fulani ya shida, ya ugumu, ya matatizo ndani ya mtu, ili kwamba huyu mtu agairi, ili kwamba huyu mtu anase, ili kwamba huyu mtu aingie kwenye kashida fulani. Na ndio maana utaona hata shetani alivyokabidhiwa mtumishi wa Mungu Ayubu, alivyokabidhiwa. Cha kwanza utaona kwamba aliangamiza kwanza mali, watoto na fedha zote alizokuwa nazo Ayubu aliviteketeza. Na baada ya pale akaanza kuyasababisha mateso kwenye maisha ya Ayubu. Akamwekea majipu makubwa yasiyopona. Lakini anataka kumtesa ili agairi, ili amwache Mungu. Na ndio maana uone hivi, shetani hana mamlaka ya kukutoa kwa Mungu. Hana mamlaka ya kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Hana mamlaka ya kukutoa kanisani. Lakini anatengeneza mazingira ya mateso fulani au ya ugumu fulani au ya shida fulani. Kupitia yale mateso unajikuta wewe mwenyewe umesogea. Kupitia yale mazingira magumu ya maisha yako unajikuta umeacha kuomba. Na ndio maana usifikiri kwamba mazingira magumu yatakusaidia kuomba. Ukiwa kwenye mazingira magumu kuomba haiwezekani. Unanielewa? Haifanyi nini? Lakini mwingine anakuambia nikiwa kwenye mazingira magumu ndio nitaomba kwa bidii. Ukiwa kwenye mazingira magumu ujue kwanza mawazo hayajatulia, akili imechoka, kila kitu hakiendi. Hapo sasa hata kupiga magoti mwambie Baba nisaidie, huku unaomba, huku ndani panaongea kingine. Na ndio maana unakuta kwamba mtu anafika mahala anazunguka tu.
Au mwingine anafika mahala anaamua kujifungia ndani. Au mwingine anafika mahala anaamua kujiua. Anaamua kujiua kwa sababu gani? Yaani yale mateso yanavyomkabili, yanavyomkamata, yanavyomshika, anafika mahala na basi tena mimi nimeisha. Kwa nini watu wengine wanajiua? Wanajiua kwa sababu moja, ya kwamba wanafika mahala kwenye maisha yao hawaoni njia, ambayo ni mipango kamili ya kuzimu, ya kwamba wanamzingira. Angalia kwenye kitabu cha Kutoka, utamwona Farao kama kuna kitu alichokifanya kimojawapo ni kuhakikisha wana wa Israeli wanateseka, wanaishi kwenye maisha ya mateso, wanaishi kwenye maisha magumu. Angalia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 na mstari wa 34. Nataka uone kwamba aliamua kuyatengeneza mateso kwa makusudi, au mazingira magumu kwa makusudi, ili kwamba wateseke, wapate shida, wapate dhiki, wapate magumu. Hebu nisomee mtu wa Mungu Matendo sura ya 7 na mstari wa 34.
Matendo sura ya 7 na ule mstari wa 34 imeandikwa, yakini nimeona mateso ya watu wangu waliomo Misri, nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe. Basi sasa nitakutuma mpaka Misri.
Unaona, haya ni maneno huyu mtumishi wa Mungu Luka amenukuu yale maneno ambayo Mungu alimwambia Musa. Akasema nimeyaona mateso. Mateso haya yametokea wapi? Yametengenezwa kutokea kuzimu. Kwa hiyo kuzimu inaweza ikatengeneza mateso, inaweza ikatengeneza shida, inaweza ikatengeneza magumu, inaweza ikatengeneza mazingira fulani ili uache, ili ukwame, ili ushindwe. Unaona, mtu anapokubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kifatacho anajaribu kutengeneza mazingira kwa yule mtu afike mahala agairi, aache wokovu. Na ndio maana utaona ndugu watainuka, marafiki watainuka, mali zinaweza zikapotea, vitu vinaanza kupotea, mambo yanaanza kutokea, matukio fulani ambayo matukio haya ni kwa ajili tu wakutese, ni kwa ajili tu wakusumbue, ni kwa ajili tu wakufanye ukubali, uache, urudi nyuma, uache wokovu, uache kuomba. Na ndio maana wakati mwingine kuna vitu lazima uvipige ili kuzimu ikuachie. Lazima uviondoe, lazima uvisambaratishe, lazima upambane navyo. Yaani kuzimu kama kuzimu ina uwezo wa kutengeneza jambo kwenye maisha ya mtu, ambayo unakuta ya kwamba nyinyi mnafikiri kwamba ni migogoro ya kifamilia au ni fulani ni mbaya kwenye familia au kuna tatizo fulani kwenye familia, lakini tatizo hile ni jini ameivaa familia. Na jini yule ameivaa familia kwa sababu milango ya kuzimu imefunguka ili kuishusha familia, ili kuizuia familia, ili kuikamata familia, ili kuhakikisha ile familia inaingia kwenye matatizo. Hebu mtumishi wa Mungu nisome tena Wagalatia ile sura ya 3 na mstari wa 4. Wagalatia ile sura ya 3 na mstari wa 4. Mnapatikana na mateso makubwa namna hii bure? Anauza mtumishi wa Mungu Paulo. Haya mateso, haya huu ugumu unaopata kwenye maisha yako wewe ni bure. Ni bure tu, yanatokea. Yanatokea tu hewani. Hiki kinachokupata, huu ugumu unaopata, haya mateso unayapata, hizi shida unazozipata ni kwa nini? Zinatokea wapi? Wakati mwingine unaweza ukaona hata hujamchokoza mtu, hata hujafanya chochote cha mtu. Yaani ile ukifanya tu kazi yako vizuri, ukifanya mambo yako vizuri, ukipanga ndoa yako vizuri, mwingine anakasirika, mwingine anaumia, mwingine kinamfanya kinamkereketa, eti fulani kapata mchumba. Anaumia mpaka aenda kwa mganga, mganga kapata mchumba. Ye kinamhusu nini? Ye kinamhangaisha nini? Majeshi, majeshi. Mimi siku moja mtu mmoja aliniuliza swali. Akaniambia, hivi Huu wokovu wewe unakusaidia nini? Nikamuuliza, wokovu ni wa kwako au ni wa kwangu? Kwenda kwangu kanisani naenda mimi au naenda wewe? We kinachokukerakera mpaka uyafuatilie maisha yangu, ujue niko kanisani, ujue nakaa kanisani, ujue naishi kanisani, ujue nakula kanisani. Wewe kinakukera nini? Kinakusumbua nini? Kwa sababu mimi naangaliaga wakati mwingine sifuatili maisha ya watu, lakini unamshangaa mtu anakuja mwenyewe mzima mzima, au mnaongelea mambo mengine tu, nashangaa anaanza, jamani, walokole walokole. Unamwona anaanza hivyo, lakini unafikia anaongelea tu watu waliokuwa kwa ujumla. Ni anazunguka. Kuna kitu anakizungukia, kuna kitu anakitafutia ambayo leo lazima tumfuate, ambaye leo lazima tumpasue, ambaye leo lazima tumkaushe kwa jina la Yesu. Hawa wachawi wamekosa kiwanja cha kukutania, waje walilie nyumbani kwako, waje walilie kwenye kiwanja chako, waje walilie kwenye dirisha lako, waje walilie kwenye yani wamekosa pa kutambikia, waje watambikie kwenye biashara yako. Wamekosa, hawana kwao, hawana mahala pao. Na ndio maana leo tuwaambie warudi kwao, yani waondoke kwenye maisha yako, warudi kwao. Amen. Kumbuka Yesu Kristo alipokutana yale majini yaliyokuwa kwenye yule mtu, yule alikuwa na legion, wakamuomba asiwatupe wapi? Shimoni. Wanajua kwao ni wapi? Ni shimoni. Leo tumepewa mamlaka tuwarudishe shimoni, tuwarudishe mahala pao, tuwaweke na mahala pao na tufunge hilo shimo kwa jina la Yesu. Amen. Angalia wewe, shimo la kuzimu limefungukaje kwako? Hapa ndipo kwenye kazi ya kwamba mimi kwangu limefungukaje, mimi kwangu limekaaje. Na ndio maana leo kuna mtu ni mgonjwa, lakini ule ugonjwa ni shimo la kuzimu. Kuna mtu leo ana migogoro kwenye ndoa, lakini ule mgogoro kiini chake, chanzo chake kuzimu. Kuna mtu leo ni maskini hapati, yaani leo ni siku ya pili hajala, lakini haya mateso ya kutokula yanatokea wapi? Ni kuzimu. Hawataki, hawakubali. Yaani anang'ang'ana ili tu afike mahala aseme basi mimi naacha wokovu, nenda kumwomba kaka, nisikie, mwambie sitapiga goti safari, sitapiga goti, sitapiga goti, sitapiga goti. Amen. Hili neno niliwahi kumwambia mjomba wangu mmoja, aliniambia nini, mbona teseka, mbona unaenda kukaa kanisani, mbona unajisumbua hivyo, njoo nyumbani kwangu, utakula, utakunywa, utalala. Mwambie mimi sijafuata chakula duniani, mimi sitafuata mahali pa kulala, sitapiga goti kwa mtu yeyote, yani sitapiga goti kwa ajili ya jambo lolote. Mimi namtafuta Bwana, lazima Bwana aonekane kwenye maisha yangu dhahiri kwa jina la Yesu. Na ili Mungu aonekane lazima uamue kuzimu inyamaze. Kwa nini? Kwa wengine kuzimu imefungua mdomo, inaongea ongea, inapiga makelele. Na wewe sasa unaona shida ni watu. Tatizo sio watu. Wale watu wanasukumwa na kuzimu, wale watu wanaelekezwa na kuzimu, wale watu wanaambiwa na kuzimu wakutukane kazini, wakutukane kwenye vikao, wakutukane barabarani, wakutukane kwenye daladala, wakutukane kwenye vikao vya kifamilia, wakutukane kwenye mitandao ya kijamii. Leo tuwafuate, tuikamate hiyo midomo yao, tuivute, tuipige kofuli kwa jina la Yesu. Tunao uwezo, tunayo mamlaka, tunayo nguvu kwa jina la Yesu. Elewa hivi, kuzimu ina mipango mibaya, ila kwetu sisi tunayo nguvu ya uzima, tunayo nguvu ya baraka, tunayo nguvu yenye mamlaka ya Mungu aliye juu, yenye uwezo hata kuangamiza mamlaka za giza. Amen. Kwa hiyo unaweza ukakuta ya kwamba ugumu huu unasababishwa na mamlaka za giza. Angalia kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 18. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 18. Waefeso nenda ule sura ya 4 na mstari wa 18. Nataka tuwashughulikie kweli kweli. Na ndio maana nakupa mistari mingi ili kutoka kwenye mistari hii usimpe nafasi ibilisi, usikubali kukaa tena kwenye hayo mateso.
Nisomee mtu wa Mungu.
Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 18. Ambao akili zao zimetiwa giza.
Cha kwanza, akili zao zimefanya nini? Zimetiwa giza.
Anaendelea kusema nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu
Cha pili, wametenganishwa na uzima wa Mungu.
kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao,
Kwa sababu wamewekewa na ujinga ndani yao tena.
kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Wamewekewa tena ugumu wa mioyo yao. Unaanza kuiona kuzimu inavyomkamata mtu. Inamkamata akili, inakamata ufahamu, inakamata moyo. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako kwa sababu moyo umekamatwa. Na moyo unapokuwa umekamatwa unazaa kitu fulani kinachokiita ukame kwenye maisha ya mtu. Yaani sijisikii kwenda kanisani, sijisikii kuomba, nikilala hivi nimechoka, yaani sielewi niko wapi. Mpaka unafika mahala hata ukiulizwa unataka nini, uelewe ujibu nini. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho pamekuwa ni pakavu. Sipati, sipenyi, siendi, kwa sababu mamlaka ya kuzimu inaweza ikafunga milango yako ya baraka ya rohoni, alafu ikafungua ya kwao. Majeshi ya kwamba wanaziba usipate upenyo, usipate network, yani usipate mtandao mzuri na mbinguni. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba nikitaka kuomba, nikitaka kupiga, nikitaka nifanye hivi, naona mbona pako kimya, mbona sisikii, mbona sioni, mbona yani siendi, mbona sipati. Lakini kumbe ni wao wameziba, wamefunga ili usipate, wamefunga ili usipenye. Na ndio maana kama unakumbuka wakati wa Sauli, baada ya kufa Nabii Samueli, Sauli na yeye akafika mahala, kila mara pakafungwa. Rohoni apati njia yoyote, apati nafasi yoyote. Mwisho wa siku wakamsukuma Samueli mpaka akaanza kuwaendea waganga. Kwa hiyo unaanza kuona ya kwamba ukame, unaanza kutengenezea ukame fulani mpaka we mwenyewe kutokea ndani ukaanza kwanza, au pengine ni kwa sababu sijajaribu hiki, au pengine ni kwa sababu sijachukua irizi. Inawezekana hapa ni kwa irizi hapa, au kwani nikienda kufanya, kwani nikipeleka hii mbuzi, kwani nikifanya hili tambiko, kwani nikifanya hivi sinamaliza, ni bora tu nifanye niachane nao. Nikwambie hautaachana nao. Na ndio maana mwingine anakuambia kwani ni shida iko wapi? Si upeleke tu sadaka yao mara moja alafu wewe uende. Haiendi hivyo. Ukishaipeleka tu umeanza safari na wao. Na ndio maana utamwona mtumishi wa Mungu Yuda. Yuda alijua akisha wakabidhi Yesu Kristo si imeisha. Alivyowakabidhi Yesu Kristo mambo yakawa magumu. Akagundua nimekosea, ngoja niwarudie majamaa zangu, niwarudishie hela zao, hata kama wataendelea kumkamata, ila mimi na wao tumeachana. Wakamgomea, wakamwambia tayari tulishamaliza biashara, kwanza hatukujui, kwanza hatukuelewi, hiyo hela ni ya kwako, utajua nao mwenyewe. Utaanza kuelewa kwamba shetani unapoingia anakung'ang'ania. Na ndio maana vifungo vya kishetani ni kama mnyororo. Unakuta aka kamoja kanazaa kengine kamoja, kanazaa kengine kengine, na kengine kanaungana kengine, kengine kanaungana na kengine. Kwa hiyo wewe ukisema kwamba mimi ngoja nikafanye hivi mara moja alafu nitamaliza nao, unajikuta ukienda tu tayari wanasema tumeshampata, tumeshamkamata, tumeshamdaka. Kwa sasa utaanza wao sasa kuyafanya au kuyaleta au kuyaingiza yale walioyataka. Na ndio maana sijawahi kumwona mshirikina akiwa na amani. Sijawahi kuona mshirikina amefika mahala akafurahi, amefika mahala akaridhika. Ni hirizi, ni chale kwa chale, hirizi kwa hirizi, tambiko kwa tambiko. Yaani utaambiwa bado moja, ukilifanya hili moja unamaliza, unashangaa unalifanya hilo unaambiwa bado lingine.
Unamaliza chale, anakuambia leo nakuchanja unafanikiwa. Ukienda unashindwa, ukirudi tena kwa anakuambia ehe, kuna nyingine ambayo ndio yenyewe sasa. Hii ni hatari. Ndio hivyo, ndio inakuwa ndio maisha yako. Na ndio maana leo nataka tuikate hiyo minyororo ya mateso kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuiharibu kwa jina la Yesu. Unapoona mambo hayaendi kwenye maisha yako, lazima ujue kuzimu inahusika. Kuzimu inafanya nini? Inahusika. Na inahusika kwa njia moja au kwa njia nyingine ambayo kwamba imetengeneza kitu kije duniani. Na kinavyokuja duniani kinavalishwa kitu, kinavalishwa vazi, kinavalishwa sura ya mtu, kinavalishwa sura ya ugonjwa. Majeshi, majeshi. Wewe angalia hivi, kikilipuka kipindupindu mahala. Kipindupindu kikilipuka utaona kitaua watu fulani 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 fulani, baada ya muda kinaisha. Maana yake kuna watu walitagetiwa au kuna watu walilengwa, wakisha wapiga wale kinaondoka. Kila tatizo kuna mtu linamlenga. Kila shida kuna mtu inamtafuta, na imeelekezwa maalum kwa watu fulani, na inawatafuta, inang'ang'ana iwakamate, iwashike ili wapeleke kuzimu. Na ndio maana sasa lazima leo uamke uone kwamba kuzimu wanaweza kusababisha kama teso fulani au kaugumu fulani, au wanaweza wakaita kama kauchovu fulani, wanakutengenezea kauchovu au ukate tamaa au uvunjike moyo fulani ili wakusukume taratibu. Shetani anapenda uingie kwenye mtego mwenyewe. Yaani anafanya kakitu fulani ili ajikute umejiingiza wewe mwenyewe kwenye nini? Kwenye mtego. Na ndio maana unakuta ya kwamba kuna mazingira anayatengeneza, kuna vitu anavitengeneza, kuna mambo anayatengeneza, kuna vituko vituko vinatengenezwa kwenye familia, na vituko hivi vyote vinakusukuma uende mahala fulani au uingie kwenye mlango fulani au uende kwenye vitu fulani ambavyo leo usivikubali kwa jina la Yesu, usivikubali kwa mamlaka ya damu ya Yesu, usivikubali kwa jina la Yesu. Uone kwamba kuzimu inapofanya kazi, haifanyi kazi ikavaa sura au ikavaa jina linaloitwa kuzimu. Wakifanya kazi wanajicamouflage, yani maana yake wanajifunika. Yani wanajifunika ili wasijulikane, ili wasitambulikane, ili usijue ni nani, ni shetani. We uone tu ya hapa tatizo, hapa tatizo, nafikiri mimi sikusoma. Tatizo sio wewe ukusoma. Tatizo ni mamlaka za giza hazitaki. Amen. Na ndio maana utaona sio kwamba wote wanaofanikiwa ni waliosoma, sio wote wanaokamata dunia au waliokamata uchumi wa dunia ni wale wenye fedha, ni wale wenye vitu, au ni wale wenye waliosoma sana, au ni wale wenye akili sana. Hapana, utagundua ya kwamba ni watu wa kawaida sana, ni watu kama we kabisa, lakini wamepenya. Kwa nini we upenyi? Haupenyi kwa sababu unaikuta kuzimu imezunguka, imetengeneza mtandao wake. Na ndio maana unapoipiga kuzimu, unapiga na mtandao wake wote wa kishetani. Ya kwamba kuzimu ina maagent, ina mawakala ambao hao mawakala wametegwa karibu na wewe, wanakuzunguka, wametegwa kwenye ndoa, wanakufuatilia, wametegwa kazini, wanakufuatilia, wametegwa njiani, wanakufuatilia, wametegwa mahala, lengo lao ni wakutoe. Nikwambie hivi, agent wa kuzimu anaweza akaingia kanisani kabisa. Anaweza akaingia wapi? Kanisa. Anaingia. Na anapoingia, anaingia kwa lengo akuondoe we kanisani. Na ndio maana unakuta mtu anakuambia hapa sio pazuri, hapa kanisani unakosali hapa sio pazuri sana. Yaani hapa kuwa makini sana, lakini haondoki yeye. Yeye yumo. Lakini yeye anakushauri wewe hapa sio pazuri, ambapo wewe ungemuuliza tu swali, mbona wewe upo? Mbona wewe unakuja?
Kama sio pazuri, mbona sali pale, mbona kuja pale, mbona unaenda pale? Kama sio pazuri, na ungeenda pale. Anajua mimi kwa sababu ni pazuri, lakini pabaya. Ujue huyu naye anatumika, na anaweza kuwa anatumika bila kujua au kwa kujua. Na ndio maana usikae ukafikiri kwamba kila ushauri unatoka kwa Mungu. Kuna ushauri mwingine ni adui anakuondoa kwenye baraka zako. Yaani ni kuzimu, wanapanga njama, wanapanga hila, wanapanga wazo fulani ili wakusukume, ili wakuondoe, ili walazimishe usikae kwenye baraka zako. Angalia, kukaa kwenye baraka zako kuzimu hawataki. Na mahala popote penye vita kuna kitu. Kuna kitu, sio bure. Angalia, Kongo hainaga amani sio kwa sababu haina kitu. Kongo haina amani kwa sababu kuna madini. Somalia haina amani sio kwa sababu ni mafukara, wana mafuta. Yaani mafuta. Angalia Iraki, Iran, hawatuliagi. Sio kwa sababu tu ni Waarabu. Kuna kitu pale. Na ndio maana wewe ukiona dunia watu wanapigana, hawapiganii bure. Kuna kitu kinawafanya wapigane, kuna kitu kinafuatiliwa, kuna kitu kinatafutwa, kuna kitu kina, yani wanakiona. Wewe unaweza usikione, ila wao wakiangalia hivi wanakiona. Na ndio maana leo amka usingizini, elewa kwamba hiyo vita unapigwa kwa nini. Kama usingekuwa na kitu, kama usingekuwa na upenyo, kama usingekuwa na nyota fulani au baraka fulani au hazina fulani, ni kwa nini hii vita inakuandama? Hiyo vita inakuandama kwa sababu kuzimu akichungulia hivi, wanaona kitu tumboni, wanaona nyota, wanaona hatima, wanaona baraka ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Na wanapoziona zile baraka wanaanza kuzifuatilia. Wanapouona ule ushindi wanaanza kufuatilia. Wanavyoviona vile vitu wanang'ang'ana ili wavikamate, ambapo leo wapasue vipande vipande, walazimishe leo waachie baraka zako, walazimishe leo waachie nyota yako, walazimishe leo wakupishe upite kwa jina la Yesu. Elewa kwamba usijidharau. Usijione kwamba haya napata magumu, haya maisha magumu, hizi shida nazozipata, huu ugumu naopata ni kwa sababu tu ya wazazi wako, sio kwa sababu ya wazazi. Angalia Daudi. Daudi alipata vita kwa wazazi wake, sio tu kwa sababu, sio kwa sababu kila mtoto alikuwa anapata vita. Ni kwa sababu yeye wakichungulia hivi wanauona ufalme ndani yake. Wale wengine walikuwa hawana shida. Wale ndugu zake wanaishi vizuri, wanakaa vizuri, ila Daudi sasa akai vizuri kwa sababu kila wakiangalia, kila wakichungulia, kila wakifuatilia, wanaona hazina fulani, wanaona baraka fulani, wanaona mafanikio fulani, wanauona ushindi fulani. Na wewe ndio hivyo hivyo, akiangalia wewe unaweza ukajiona wa kawaida kwa sababu hujifahamu. Haufahamu ule uwezo ulio ndani yako. Haufahamu ile mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Haufahamu kile ambacho Mungu amekijaza ndani. Na ndio maana unaweza ukajidharau kwa sababu ya familia ulikotokea, au kwa sababu ya mama, au kwa sababu ya baba. Nisikilize, wewe hujaja duniani kwa sababu ya baba, kwa sababu ya mama, kwa sababu ya ndugu, kwa sababu hujaja kwa sababu hiyo. Wewe umekuja kwa sababu mbingu ilipanga uje na ikakuleta kwa sababu maalumu, kwa kusudi maalumu, kwa lengo maalumu, kwa saa maalum. Amen. Usijidharau na usikate tamaa kwa sababu wanakufuata. Ukiona wanakufuatafuata, anza kushangilia, anza kujiuliza, nina nini? Mbona nafuatwafuatwa? Nina nini? Mbona nazungukwa? Nina nini? Huwezi kuona nyumba ya nyasi inalindwa kwa bunduki. Majeshi, majeshi. Yaani ni ngumu, haiwezekani. Yaani nyumba ya tope ina nyasi, imezungukwa na watu, au ukaona vibaka wanazungukia zungukia nyumba ya nyasi. Hawafuatilii humo.
Wanajua hamna kitu. Yaani nje wakiangalia ni tope tope, wanasema huko hamna kitu. Ila kwenye kitu utaona watu wanapishana pishana. Utaona yaani watu hawaachi, wanazunguka zunguka. Ni kwa nini? Wakichungulia ndani wanaiona mali ndani, wakichungulia ndani wanaiona nyota ndani, wakichungulia ndani wanauona uwezo ndani, wakichungulia ndani wanawaona watoto wa kike na wa kiume ndani, wakichungulia ndani wanaziona baraka ndani, wakichungulia ndani kuna kitu wanaona, ndio maana wananifuata. Ambapo leo wapige waondoke, waambie hata hii, pamoja na haya mateso nitapasua katikati yenu, pamoja na haya magumu nitapita katikati yenu. Wamekaa vikao, wamekutana kuzimu, wameenda angani, wameenda baharini, wameenda kwenye mashimo ya nchi ili wanizuie. Lakini nasema leo, kama Bwana aishivyo, ule mpango wa Mungu juu ya maisha yako hautakufa. Ule mpango wa Mungu juu ya ndoa yako hautakufa. Ule mpango wa Mungu juu ya uzao wako hautakufa. Ule mpango wa Mungu juu ya kesho ya maisha yako hautakufa kwa jina la Yesu. Nilijualo ndio mili. Ninaye Mungu ambaye ni jemedari wa vita. Ninaye Mungu ambaye ana uwezo wa kuishusha mamlaka ya giza mahala pake. Na ndio maana Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake waziwazi, akawaambia hivi, ninalijenga kanisa. Yaani nimekuja duniani kulijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa hili. Ni nani, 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 ni nani kama sio mimi na wewe? Yaani sisi tumejengwa juu ya mwamba Yesu Kristo, na hakuna cha kutushinda kwa jina la Yesu. Leo lifuate hilo tatizo. Leo ufuate huo mlango. Leo lifuate ile shida yako, ifuate, mwambie imeandikwa, hautanishinda. Hautanishinda. Na leo nataka nithibitishe, hautanishinda. Nitakupasua vipande vipande, maana imeandikwa hautanishinda. Leo nakushinda kwa jina la Yesu. Ukimtamkia anapasuka. Shida ya kuzimu hutengeneza hofu, mashaka na wasiwasi. Na ndio maana wanaleta vitisho, wanaleta mashaka, wanaleta hofu ili utetemeke, ili uogope, ili ufike mahala useme hii jambo ni zito sana, ufike mahala huu ugonjwa ni mkubwa sana. Nisikilize, hakuna ugonjwa mkubwa wala ugonjwa mdogo, hakuna ugonjwa mpana wala ugonjwa mwembamba. Nilijualo ndio mimi. Huo mpango walioupanga hautafanikiwa, huo mpango walioupanga hautatokea, hautakuwa, hautafanikiwa kwa jina la, hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Kwa nini? Nimejengwa juu ya mwamba. Wiki iliyopita nilijijenga juu ya mwamba, nikaweka nguzo zangu vizuri sana, na baada ya kuweka zile nguzo, adui hatafanikiwa. Hautayagusa maisha yangu, hautagusa biashara yangu, hautagusa uzao wangu, hautaniweza kwa jina la Yesu. Vita vimeletwa ili tuvishinde. Adui ameinuka ili tumpasue vipande vipande. Ni kwa nini leo tunaongea utisho ukubwa wa Mungu alioufanya? Ni kwa sababu aliinuka Farao kipindi fulani ili kuwazuia watumishi wa Mungu, na kupitia Farao tukajua ya kwamba Mungu anaweza akatembea juu ya nchi, watu wakaamka, ni misiba kila mahala. Na ndio maana leo tumwambie Mungu atembee tena kwa adui wanaokutesa, atembee tena kwa wanaokuzuia, atembee tena kwa wanaokupinga, atembee tena kwa wale wasiokutaka. Yaani waamke asubuhi wakute lile tumaini lao limelala chali, limedondoka chini, liko chini, haliwezi kufanya kazi. Na mimi najua Mungu wetu anaweza, Mungu wetu ana mamlaka, Mungu wetu ana nguvu. Huwa nikisoma Biblia inanitia moyo sana. Majamaa wakaiba sanduku la agano. Wale wenzako wakaiba sanduku la agano, wakaiba sanduku la agano, ambaye leo mimi ni sanduku la agano. Wameniiba wanipeleke kwenye vitu vyao, wameniiba wanipeleke kwenye kazi yao, wameniiba wanipeleke kwenye mamlaka yao. Lakini nasema leo ile miungu yao tunaidondosha, ile miungu yao tunaipasua pasua, ile miungu yao tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Mwambie leo yule Mungu wao tunamshusha, yule Mungu wao Tunampasua pasua yule Mungu wao, tunamteketeza kwa jina la Yesu. Mimi kuna kamlango leo nataka nikafunge, nikanyamazishe, nikawekee na alama ya Mungu aliye hai, maana amesema kila mtakapopakanyaga nimepamiliki. Leo tunapiga chapa ya Mungu kwenye kila mateso, leo yanakwisha kwa jina la Yesu. Imetosha, imetosha kubembelezana bembelezana. Tumefika mahala, tumefika mahala lazima kieleweke. Leo tunawakamata rohoni, tunawanyonga rohoni, tunawaua rohoni, tunawaangamiza kwa jina la Yesu. Sio tu wao wanaweza kuua, hata Mungu wetu, hata Mungu wetu anayo mamlaka, hata Mungu wetu anao uwezo, hata Mungu wetu anayo nguvu. Maana Biblia imesema hatukupewa roho ya hofu, hatukupewa roho ya mashaka, hatukupewa roho ya wasiwasi, ila tulipewa nini? Roho ya nguvu. Na mimi nasema leo roho ya nguvu ikuvae leo, ikuvae leo, ikuvae leo, ikuvae leo kwa jina la Yesu. Na yeyote aliyeinuka, yeyote aliyefungua kinywa chake, yeyote aliyenyosha mkono wake, yeyote anayezengea zengea mambo yako, leo chomoa tena upanga, leo chomoa tena nyundo, leo chomoa tena kisu, leo tumgeuze awe bucha. Lani teketeza, haribu, piga, pasua vipande vipande. Hebu simama kwa miguu yako. Usihangaike na maisha ya mtu, hangaika na cha kwako. Kile cha kwako ambacho kina mdomo mdomo, kile cha kwako ambacho kina kiherehere, kile cha kwako ambacho kuzimu haitaki, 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 leo kielekeze. Elekeza moto pale, elekeza silaha pale, elekeza vita pale, elekeza mapambano pale. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ninawafuata kwa damu ya Yesu. Ninaelekea kwenye mlango wowote wa kishetani uliofunguliwa kwenye maisha yangu. E kuzimu na tamaa zako, e kuzimu na milango yako, e kuzimu na mateso yako, ewe kuzimu na ugumu wako, e kuzimu na kila mipango isiyofaa ulioitengeneza, leo naipiga. Anza kuishambulia hiyo milango ya kishetani iliyofunguliwa, hiyo milango ya uchawi iliyofunguliwa, hiyo milango ya uganga iliyofunguliwa, hiyo milango isiyofaa, mlango wote usiofaa waliofungua, mlango wa talaka waliofungua, mlango wa magonjwa waliofungua, mlango wa giza waliofunguliwa, mlango wa uchawi waliofungua, mlango wa balaa na mikosi walioifungua, leo chochea moto, chochea moto katika jina lenye uweza wa damu ya Yesu Kristo. Naelekea leo kwenye milango isiyofaa walioifungua, reka sapapa rando sapapa reka yandoma, anza kuipiga ile milango ya uchawi walioifungua, ile milango ya uganga walioifungua, hiyo milango ya kishetani walioifungua, leo ikabili, leo ifuate, ifuate milango, ifuate milango, ifuate, ifuate, fuata.
Mamlaka ya damu ya Yesu, damu ya mwana ifuata katika jina lenye uwezo, ninaifuata katika jina.
Rakosababa rekashandorobosaba, naifuata hiyo milango, naifuata, naifuata katika jina lenye uweza wa damu ya mwana kondoo. Naifuata ile milango ya shida, ile milango ya mikosi, ile milango ya magonjwa, naifuata, ifuate, ifuate, ifuate.
Ninaifuata kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ninaiteketeza kwa jina la Yesu Kristo, ninaiangamiza, ninaishambulia, ninaibomoa, ninaipasua vipande vipande kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaifuata milango, milango ya utesi, milango ya magonjwa, milango ya mabaya, milango ya uharibifu, milango ya mauti, milango ya balaa na mikosi katika jina lenye uweza. Ninaonyosha mikono, ninaifunga leo, nasema leo ni mwisho, ninaifunga leo, ninaivunja leo, ninaiharibu leo. Imeandikwa na Bwana, si kama moto bali ni kama nyundo ipasuayo mawe vipande vipande. Ninapasua, ninapasua misingi iliyokamata milango, ninaponda misingi iliyoshikilia milango, ninapiga Misingi iliyoshika milango kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, milango ya kuchukiwa, milango ya kudharauliwa, milango ya kutukanwa, milango ya mabaya, milango ya maumivu, milango ya chomolete, milango ya kifo, milango ya uharibifu, milango ya mauti, milango isiyofaa, milango ya mawazo, milango ya fikra, milango ya hisia. Leo ninaikamata, ninaikamata, nakamata, ninaikamata, ninaivunja, ninaiteketeza kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Ninaiteketeza katika jina lenye uweza, ninaiteketeza kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Leo ninaifunga, ninaifunga milango ya uchawi, ninaifunga milango ya uganga, ninaifunga milango ya ushirikina uliofunguliwa, ulioletwa, uliojengwa, ulioumbwa. Umetengenezwa mlango, umetengenezwa mlango ili wanifunge, wametengeneza mlango ili wanikamate, wametengeneza mlango ili wanishinde, wametengeneza mlango ili nisiende, wamenitengeneza mlango ili wakamate hatua. Leo ninaipiga, ninaupiga huu mlango, ninaupiga mlango wa mateso, milango ya ajali, mlango wa ajali. Wameandaa ajali, wamenifungulia ajali, wameachilia ajali ili niangamize, ili nivunje, nisiende kwenye baraka. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo ninakamata huo mlango, ninaonyosha mkono juu ya milango yote iliyofunguliwa ndani ya mwezi wangu wa tatu. Kwa damu ya mwana kondoo ninaifunga, ninaivunja, ninaiteketeza, ninaisambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, katika jina lenye uweza, katika jina lenye nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafunga milango yote. Uchawi wao naufunga, uganga wao naufunga, ushirikina wao naufunga, huo mlango wa kaburi, huo mlango wa gereza, huo mlango wa kaburi walioniandalia ndani ya mwaka wa 2023, wakafungua mlango, wakafungua mlango wa mabaya, wa mabaya, wa mikosi, wa yasiyofaa, wakayafungua ili yanajirie, ili yanikamate, ili yanifunge. Leo ninafuata, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto juu ya milango yote, ninawasha moto juu ya uchawi wote, ninawasha moto juu ya ushirikina wote, ninawasha moto juu ya yoyote aliyeonyosha mkono ila nifunge, aliyeonyosha mkono ila nikamate, aliyeonyosha mkono ila nikamate, ila nitese. Ninawasha moto kwa damu ya mwana kondoo, ninateketeza leo, ninasambaratisha leo, ninabomoa leo, ninasema achia, ninaikata hiyo mikono, ninaivunja hiyo mikono, inaipiga hiyo mikono, hiyo mikono iliyoletwa, hiyo mikono iliyonyoka ili ifungue milango ya mabaya, ya mateso yasiyofaa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaukata huo mkono, maana imeandikwa kila mkono utakaoinuka utavunjika, utavunjika, utavunjika kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Walifanya kikao, wakataja jina langu, wakainyosha mikono, wakalifungulia malango, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya mauti. Kwa mamlaka ya damu ninawatawanya, ninawatawanya, ninawatawanya waliojikusanya ili wafungue mabaya, ninawatawanya waliojikusanya ili wanifunge, ninatawanya waliojikusanya ili wajenge mabaya, ili wanifungulie mabaya, ili wanifungulie maovu, wanifungulie yasiyofaa. Ninawatawanya kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa watakusanyika. Wapo waliokusanyika, wapo waliojikusanya, wapo waliosimama, wapo walipokaa ili wanizuie, ili wanifungulie yasiyofaa, ili wanikamate, ili waniloge. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo leo ninawafuatia, ninawafuatia kwa moto, ninatembea kama moto, ninaenda kama simba, ninawararua, ninawachoma, ninawateketeza, ninawatawanya vipande vipande, watawanyike katika ardhi, watawanyike kama mavumbi, watawanyike kama bahari, watawanyike, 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 waachie, waachie kazi ya mikono yangu, watawanyike, waachie, waachie moyo wangu, waachie mawazo yangu, waachie akili yangu, waachie afya yangu, waachie kila kiungo kilichokamatwa ndani ya mwili, ninaamuru kiachiliwe. Kila kiungo kilichokamatwa ndani yangu naamuru kiachiliwe. Chochote kile kilichochukuliwa kwenye maisha yangu inaamuru lifunguliwe. Kila mlango wa baraka, kila mlango wa kufanikiwa uliofungwa, ninaamuru funguke, ninaamuru funguke.
Rakosababa rekayandolobosababa, achia, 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 achia. Mwambie kuzimu niachie, kuzimu achia mikono, achia akili yangu, achia ufahamu wangu, achia uwezo wangu. Leo ipige hiyo kuzimu, piga, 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 ongeza moto, ongeza moto katika Lenye uweza la damu ya mwanakondoo. Ongea na kuzimu, ongea na kuzimu, ongea na kuzimu. Iambie leo, achia mikono yangu. Ambia leo, achia akili yangu. Iambie leo, achia ufahamu wangu. Iambie leo, achia kumbukumbu zangu. Leo nasema, leo nazungumza, naitoa sauti, toa sauti, toa sauti katika jina lenye uweza wa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Leo naitoa sauti, naituma sauti katika jina lenye uweza la damu Yesu Kristo. E kuzimu, e kuzimu, e kuzimu ya angani, e kuzimu ya kwenye nchi, e kuzimu ya baharini, e kuzimu, e kuzimu ya mikusanyiko ya maji. Leo naipiga, napiga uweza wako, napiga mamlaka yako, napiga katika jina lenye uweza wa damu kondoo. Umemkamata, umemfunga. Leo nasema achia, leo nasema achia, achia kwa damu kondoo, mwachie. Reka sapapa, rando sapapa, rakoya na mama, repapa, rando shaka, rakaya mama. Nasema achia, nasema mwachie, nasema mwachie katika jina lenye uweza wa damu Yesu Kristo. Achia ufahamu wake, achia akili yake, nasema achia reka sapapa, achia rekosa papa, achia kwa mamlaka ya damu kondoo, achia mikono yake, achia akili yake. Na pambana na waliomkamata, e kuzimu mliomkamata, e kuzimu mliomshika, e kuzimu mnaozuia, e kuzimu msiotaka, amtaki, amtaki aishi, amtaki apenye. Nasema leo kwa damu Yesu Kristo ali hai, achia ufahamu wake, achia rekasapa, achia rakosapa, achia kwa damu na kondoo. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Kila mamlaka za giza lazima ziachie, kila wakuu wa giza lazima waachie. Achia rekasapapa, achia akili yake, achia ufahamu wake. Nasema leo e kuzimu inayomfuatilia, e kuzimu iliyomshika, e kuzimu iliyomdaka, e kuzimu inayomng'ang'ania, leo nakamata ile mamlaka ya giza, nakamata wale wakuu wa giza, nakamata zile roho chafu za kishetani waliopita kwenye ndoa. Umeikamata ndoa, umeishika ndoa, unamtesa kupitia ndoa. Leo naikamata hiyo milango ya giza inayotumika, napiga kwa damu la kondoo. Achia rekashapa rakoshapa repasapa, toka achia, toka achia, toka achia. Mwachie leo, mwachie leo. Achia mikono yake, achia ufahamu wake, achia akili yake. Leo nalazimisha kila mamlaka za giza, kila falme za giza, kila wakuu wa giza, kila wachawi na waganga, leo napiga, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia. Mwachie, mwachie, achia uwezo wake, achia akili yake, achia maisha yake. Na ilazimisha kuzimu leo, achia, achia uwezo wake, achia mikono yake, achia afya yake, achia kwa damu ya Yesu. Ninakata kamba, ninakata kamba za mateso, ninakata kamba za umaskini, ninakata kamba za magonjwa, napiga, achia kwa damu ya Yesu. Mwachie leo, mwachie leo, mwachie leo. Achia ufahamu wake leo, achia akili yake leo. Piga, achia rekasapa rando shapapa. Lazima kuachie. Mwambie leo niachie leo, achia ufahamu wangu leo, achia akili yangu leo, achia maisha yangu leo. Leo nalazimisha, lazima wakuachie, lazima waachie waliokufunga, waliokukamata, waliokushika, waliofunga. Kuzimu imeachia kamba zake, kamba za kuzimu, kamba za kuzimu, kamba za kuzimu. Leo nazikata, nazikata kamba za giza, nazikata kamba za uchawi, nazikata kamba za kishetani. Achia kwa damu Yesu. Achiliwe, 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 achiliwe kwa damu Yesu. Leo naipiga hiyo mikono ya uchawi. Rekasapa, rakoshababa, rekayandomasha, repapapa. Nasema leo, leo achia kwa damu Yesu. Napambana na kila mamlaka za giza, Kila falme za giza, achia akili yake, achia ufahamu wake. Leo lazima ukuachie, lazima mamlaka za giza, falme za giza, wakuu wa giza, wachawi na waganga, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Napiga kila mamlaka za giza, napiga kila wakuu wa giza, napiga kila wachawi na waganga. Toka, achia, mwachie leo. Achia ufahamu wake, achia akili yake, achia maisha yake. Nasema leo kwa damu ya Yesu, nasema leo kwa mamlaka ya moto wa Mungu, na yeyusha ngome, ngome iliyojipanga, ngome iliyozunguka, ngome iliyotengenezwa, leo naipasua vipande vipande. Enyi majini, enyi majini mliomiliki, enyi majini mliomkamata, enyi majini mliomfunga, leo naachia kaa la moto lianze kutembea ndani yake sasa. Kaa la moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, uanze kutafuna kila mamlaka za giza, kila falme za giza, kila wakuu wa giza. E kuzimu, e kuzimu, e kuzimu uliyemeza watu, e kuzimu uliyemiliki watu, e kuzimu uliyewakamata watu, e kuzimu uliyewashika watu, e kuzimu unawapeleka watu, leo nasema tapika, nasema tapika, nasema tapika, maana imeandikwa umemeza mali, umemeza mali, Bwana ataitoa kwenye tumbo lako. Nasema leo mtapika huyu binti katika jina lenye uweza wa moto wa Mungu aliye hai, na yapisha mamlaka ya giza, wakuu wa giza, wachawi na waganga, achia! Sema achia! Sema kwa damu ya Yesu, kila jini, kila pepo, kila adui, kila mchawi aliyenyosha mkono wake juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, juu ya afya yangu, juu ya uhai wangu, leo namlazimisha kwa damu ya Yesu, niachie. Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Naifuata kuzimu ya angani kwa jina la Yesu, niachie. Naifuata kuzimu ya baharini, nasema leo kwa damu ya Yesu, niachie. Naifuata kuzimu ya nchi kwa damu ya Yesu, achia, achia. Kuanzia sasa leo nayafunga milango yote ya kishetani inayotumika kunizuia, naifunga. Anza kuifunga, funga, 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 funga. Ifunge hiyo milango, ifunge, ifunge, ifunge hiyo milango ya ubaya, ifunge, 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 funga, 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 funga.
Ifunga kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, inafunga milango yote katika jina lenye uweza. Inaifunga milango mibaya yote iliyofunguliwa kwa jina la Yesu. Inaifunga milango ya kuzimu, inaifunga milango ya mauti, inaifunga milango ya uharibifu, inaifunga kwa damu ya mwana kondoo. Inaamuru ifungwe katika jina lenye uweza. Milango ya uharibifu ifungwe kwa damu ya Yesu. Milango ya balaa na mikosi ifungwe kwa jina la Yesu. Milango ya ugonjwa na yote isiyofaa ifungwe kwa damu ya Yesu. Ninaonyesha mkono wangu, ninaanza kuifunga. Inafunga milango ya laana, inafunga milango ya mateso, inafunga milango ya mabaya, inafunga milango ya mauti, inafunga kwa damu ya Yesu Kristo, inaifunga kwa damu ya mwana kondoo, inaifunga, naifunga, inaifunga, naifunga kila mlango uliofunguliwa kwa ubaya, ninaufunga kwa jina la Yesu. Kila mlango uliofunguliwa kwenye ukoo, ninaufunga kwa damu ya Yesu. Kila mlango uliofunguliwa kwenye familia, ninaufunga kwa damu ya Yesu. Kila mlango uliofunguka juu yangu, ninaifunga kwa damu ya Yesu. Kila mlango uliofunguka mahali popote kwenye baraka zangu, ninaufunga kwa damu ya Yesu. Milango ya mabaya, milango ya wizi, milango ya tabia zisizofaa, milango ya hisia zisizofaa, milango ya mawazo yasiyofaa, ninayafunga kwa damu ya mwana kondoo, ninayafunga katika Katika jina la Yesu, katika jina lenye uweza, katika jina lenye nguvu, inafunga nafunga, inafunga nafunga, inafunga nafunga katika jina lenye uweza, kwa damu ya mwana kondoo. Milango ya adui ninaifunga kwa damu ya Yesu, makaburi yote ninayafunga kwa damu ya Yesu, milango ya mauti ninayafunga kwa damu ya Yesu, milango ya kuzimu katika jina lenye uweza, maana imeandikwa nyumba yake ni milango ya kwenda kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo inafunga milango ya kuzimu, inafunga milango ya kuzimu, ninaifunga kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote ambapo kuna mlango, mlango wa uharibifu, milango ya kuzimu, kwa damu ya mwana kondoo katika jina lenye uwezo. Mahali popote ambapo adui anapatumia kuja kupenya kuharibu, kwa damu ya Yesu Kristo ninapafunga. Mahali popote ambapo adui amesimama ila nikamate, ninapafunga. Mlango wote unaotumika kichawi ninaufunga. Mlango wote unaotumika kiganga ninaufunga. Mlango wote unaotumika kishirikina, wakati wa usiku, wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni, ninaufunga kwa damu ya mwana kondoo katika jina lenye uweza, katika jina lenye nguvu. Ninaanza kufungua milango ya baraka, ninaanza kufungua milango ya kupenya, ninaanza kufungua milango ya mafanikio, ninaanza kufungua milango ya ushindi, ninaanza kufungua kwa damu ya mwana kondoo katika jina lenye uweza. Milango ifunguke, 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 milango iliyofungwa ifunguke, milango ya baraka ifunguke kwa damu ya mwana kondoo. Walinzi waliosimama kwenye mlango wa baraka wote na waangusha, wote na watawanya. Ninaufungua huo mlango wa mafanikio kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Huo mlango wa kizazi, huo mlango wa kufanikiwa, huo mlango wa kupenya, huo mlango wa fursa, huo mlango katika jina la Yesu Kristo inaamuru funguke. Watesi wote waliousimamia, walinzi wote, majeshi ya wafu, walinzi wa kishetani, mapepo wachafu waliosimamia mlango, mlango wa baraka, mlango wa mafanikio, ili usifunguliwe kwa damu ya mwana kondoo. Ninasambaratisha wote, ninawaangusha wote, ninawateketeza wote. Hawatainuka tena, hawatasimama tena, hawataninigusa tena, hawatanishambulia tena kwa damu ya mwana kondoo. Ninawatawanya, ninawatawanya, watawanyike, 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 watawanye, watawanye waliojikusanya ili wazuie mlango wako, mlango wa baraka. Wapo waliojikusanya ili wafunge mlango wako, wapo waliojikusanya ili wakufunge, ili wafunge mlango wako, ili wakufunge kwa damu ya mwana kondoo. Ninaifungua, ninawatawanya kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo katika jina lenye uweza. Imashete rama kapa rama sete rama mama imataka parama imasete rama sete katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ninaagiza moto, ninaagiza moto, ninaagiza moto uanze kuwatafuna, uanze kuwatafuta, uanze kuwapiga, uanze kuwatawanya, uanze kuwameza, uanze kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Yamasetera makaparama imanda kaparama sete. Yeyote kwenye familia aliyesimama kama mlango kwa siri ila nishambulie. Yeyote kwenye ukoo aliyesimama kama mlango kwa siri ila tukamate. Leo nawakusanya, ninawakusanya wote, ninawakusanya wote, ninawakusanya wote, watoto wachawi, mabinti wachawi, wamama wachawi, wababa wachawi, wababu wachawi, wote nawakusanya kama Elisha alivyowakusanya manabii wa Baali akawafyeka. Na mimi nawakusanya, ninawakusanya, maana imeandikwa nitawakusanya kwa mkono wa chuma. Na mimi nawakusanya kwa damu ya mwana kondoo. Ninawafyeka, ninawakatakata, ninawashambulia, ninawabomoa, ninawafuta, ninafuta makao yao, ninawafuta, ninafuta mbinu zao, ninafuta, ninafuta vikao vyao, ninawaondoa. Inaamuru waondoke, inaamuru ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka.
Rakosa papa, rekasa papa, nyamaza, nyamaza, inyamazishe hiyo milango inayoongea kuanzia sasa. Kila mlango unaoongea ubaya, nyamaza, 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 nyamaza. Milango ya ubaya, nyamaza, nyamaza. Milango ya uchawi, nyamaza, nyamaza. Milango ya umaskini, nyamaza, nyamaza. Milango isiyofaa, piga kelele, sema nyamaza. Sema tena nyamaza. Sema kwa damu ya Yesu, milango ya giza haina mamlaka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie.